So yeah, my people now, wase walikuwa wananiambia they did not listen to what I said about Oti, and I thought of doing a part 2 about Oti because mimi manze, hii mambo ya Oti imekuwa issue kwangu sana because Oti, I don't even know what to say about Oti because hii imekuwa now, this is a legal case right now going forward. But first and foremost, Oti is not a bad guy. Oti simply ni mtu ameajiriwa. Oti ameajiriwa na Jay and is doing this at least apate pesa yake ya macho. Unaona, Oti anafanya hivi ndio at least apate yake ya macho. Let me tell you one thing. Oti alienda kanitukana, sijui mara mimi ni shoga, sijui mara mimi I don't know ni, mimi ni sijui mimi ni kichwa kinembe. Guys bana, let me tell you one thing bana. Mi manzee si ati nini, I'm a good looking guy by the way. Let me not lie to you. I'm a good looking guy. If you meet me 3D real view, I do look good. I'm a good looking guy. Both men and women break their necks, man, because I have that aura. I have that energy. So Oti akisema hivi, I know he does not mean it. I dress well. I dress well. I'm a Luo man at the end of the day, man. I'm a Luo man, manze. I have to represent my people. And ikifika kwangu kwa Kijaluo inasemeka inaitwa kodhi maler. Sijui kama mna kodhi maler, hiyo ni inamaanisha mbegu safi. Kodhi maler hiyo ni mbegu safi. Unaona? Mbegu safi. So sisi kwetu manze, sisi ni mbegu safi. Hizi mambo zenye Oti anawaambia hapo hivi, that is not true, man. That is not true for sure, for sure, for sure. That is not true. Mimi manze, I'm not for sure. I'm not, siko hiyo mrengo ingine. Oti anasema tu hivyo for entertainment purposes only. I am not, and I know he does not mean it, but I want him to come and specify because I already have a case of defamation and cyberbullying. Because Oti, we mwenyewe unajua bana, mimi napenda wanawake bana, mimi napenda wasichana for sure. Mimi spend, ai, why would I do that? Hmm? Oti, do not say words. Usitumike kusema some stupid words, some defamatory words zenye will be used against you, because mimi nisikudanganye, I have given you time, reach out to me, call me and we will talk, si ndio? Mimi nilikupigia, network ikakuwa shida, reach out to me again and let's talk about it, and so that hizi vitu zisiendelee the way zinaendelea, unaona, because you know very well everything that you have said. Wewe mwenyewe hauna pesa ya kunilipa mimi, sijatoka nje kuharibia Jay jina. Wewe mwenyewe umetoka sijui unasema mimi ni shoga whatsoever, I don't know hizi vitu gani. That is all bullshit, my guy. That is all bullshit, my guy. So I want you to be a truthful man, to be an honest person. Unanipata? Do not be used to saying defamatory words. Unaona? Because hey, hizi vitu kwa internet ni mdomo tu, but behind the scenes things are getting better. Behind the scene, Oti, behind the scene, the same way niliambia my good friend Kibe, do not be used kusema vitu za ujinga, vitu zenye you cannot prove, because I know very well, Oti, you cannot prove that ulinilipa ni tarnish jina Jay. Hizi vitu zote, it's content and it's not reality. You cannot prove. I want you to come out and say hizi ni content, and then everything is just clear. You cannot prove, my friend, that ulinilipa because Oti, wewe mwenyewe hauna pesa ya kunilipa. You cannot prove that mimi na Mtume Elijah ati sisi tulikuwa tunakulana. You cannot prove. You cannot prove ati mimi ni shoga, bro. That is fake stories. That is stupidity of the highest order. You cannot prove ati wewe ni gaidi. Ujue wewe mwenyewe si gaidi. You're just a good man looking for your family. And I want to tell this to fans, everybody. Please, Oti is one good electrician. A very talented electrician, my people. Best believe that. Oti, anything that has a motherboard, inakimbiaga tu kwa brain ya huyo msee. Kama ni TV ya Jay, Oti ametengeneza. Kama ni mic za Jay, Oti ametengeneza. Kama ni kamera za Jay, ni Oti ametengeneza. Kama Jay anataka mtu aende amletee kamera, Oti is the guy for him. Kama Jay anataka mtu aende amletee mics, Oti is the guy for him.
Hizi mic zangu tulitoka mimi na Oti tukaenda kanipeleka where to buy these mics. Kama ni mic za Kibe, kama ni mic za Kibe, Oti ndiye alitoka akaenda, walienda na Kibe kutafuta mic. So anything electrical, the man is so talented. And you know very well, Oti, this is your God-given talent. This is your God-given purpose. Kushout, kutukanana online, that is not your purpose. That is not your purpose, my brother. Kushout, kutukanana online, kutukana, oh Alex, that is not your purpose. You're stepping away from your purpose. Kunitukana won't make you gain anything. Utalipwa tu hiyo 500 yenye Jay atakupatia 500. And 500 right now, Oti, right now you have an audience. You have an audience. If Jay kama angekuwa na kuvalue, angekuwa na value, anakumarket. Naipata? Oti, right now ungekuwa ushafungua. Wewe mwenyewe uliniambia that unatamani kufungua a gadget shop. If you take everything serious, talk to me. Let's do it together. We market and kuna watu hapa nje that wakisha kujua vizuri can even stand for you. Na wakusupport na gadget shop, wakusupport na funding, ufungue duka yako ya gadget shop. Weke hata bibi yako hapo hivyo as you continue now doing your other works. There are some people hapo hivi that can support you to open that gadget shop. There are some people that are willing. Wakishajua tu Oti yenyewe amegeuka, they can support you for sure. I can tell you. There are some people hapa hivi kwa ama fans that have money and they are blessed with the spirit of God inside them, and they are only blessing other people, and they will bless you. Oti. Hizi mambo za kutukanana online, kutukanana online, that won't help at all. Hazitasaidia. Mara Oti unatukana Malaika. That very, very person, huyo Malaika huyo mwenye umemtukana. Malaika alichangia kina Senior Dave 700,000 Kenyan shillings. Amechangia kina Jay hundreds of thousands. How much will it cost you? Kukuamsha gadget shop? Somebody like Malaika can also do that, can lead a fundraising for you. Wewe naye ndio huyo ushatumika, ndio upate 500 unatukana somebody mwenye anaweza kakusaidia. That is very stupid. Very stupid. Use your head, my brother. Usitumike kusema vitu za ujinga. Oti, my people, let me tell you one thing. Oti si gaidi. He's a good man. He's a good man. Why did it come even to my channel na tukaweka ni kama tunamwombea? He wanted to do it, but Jay akamrudisha to his previous character because Oti akiokoka, according to Jay, it's not profitable to him. Hatapata pesa. Oti has to be a bad guy ndio Jay apate pesa, because Oti can play that character really well. Na hiyo character sasa haisaidii Oti. Hiyo character inasaidia Jay, haisaidii Oti. Sijui mara oh, sijui 2 million anaitisha 2 million, sijui mimi sijui nimefanya nini. That is all fake stories. That is all lie. So Oti, I'm pretty sure unaenda kupatana na this video. My bro, please. You are not getting any young. We are not getting any young. Sit down, strategize, find me. You know I'm always a person who, mimi sina noma na wewe, but my case with you is right now in court for sure. Ishafika police station. I have even the OB number and everything, but I've halted it because I still believe in you. I still cherish you as a brother, and I believe that you are only being used because of mashida zako. Hata bibi yako akiona venye unatukanana in the internet, hafurahii. Oti, Oti, let me tell you one thing. Usiwahi blame bibi yako. Ukipata bibi yako maybe anakulu hapa nje, usiwahi, don't put the blame on her. Kama umeona umepata bibi yako is messing with another guy, don't put the blame on her. Don't do it. Because she's missing a man in her house. She might be missing a real man in her house. She might be missing a provider in her house. She might be missing a protector in her house. So it is just by nature for her to even just kuangalia hapo nje, because the man that she's depending on anatukanana on the internet. The man that she's depending on her support, hafanyi his God-given purpose. We are put here as men. You have your God-given purpose. Ukiangalia Jay right now, yo ku act, yo ku direct, that is his God-given purpose. But Conning people, nini nini nini, that is now the demon side of it. That is now the demonic side of it, of which I'm pretty sure is going to put it to an end. But acting and giving people content, educational content, that is Director J's God-given purpose. What about you, Oti? Mbona na wewe your God-given purpose, mbona uitumikii? Mbona wewe unataka tu kukua ni ombaomba tu kila saa tu na unatembea na simu ya katululu, haujawahi kuwa na smartphone tangu anze kuact? Who is fooling who? Kama ni wewe mwenyewe, Bella alikufukuza kwa jikoni yake, unaenda kwa jikoni ya Bella, unaenda kupika huko hivyo. What kind of a man does that? Ukiingia kwa nyumba ya mwanaume, do not go to the kitchen ati wewe mwenyewe unapika and the wife is there. Hiyo ni kazi ya mwanamke, hiyo ni area ya mwanamke, hiyo ni part yake bana. That is not your docket bana. You are a visitor. Tukienda hii mission ya Mombasa, hiyo time ulikuwa ushafukuzwa Truke. Why can't you learn, Oti man? Learn, bro. Wacha tu kutumia tu akili tu design. I'm pretty sure Kibe is even smarter than you, bro. Yeah, Kibe is smarter than you. I must admit it. Kibe is smarter than you. Despite the fact that my good friend Kibe ako is, but he's a good guy, man. Kibe ako so rational, yani ni msee mwingine rational sana, but he's a smart fella, bro. Ule msee ni smart. Kibe ni smart vibaya sana. And Kibe anatumia akili kukushinda Oti. If you can sit down with Kibe and be msee mwenye akimake decision anasonga nayo. Kibe ni mtu mwenye akimake decision anasema mimi hii ndio chenye nataka kufanya, hiyo ndio chenye anasonga nayo, and you will not do anything about it. You will not do anything about it bana. Mtume Elijah akishasema ati mimi hii ndio route nachukua, ni hiyo. And I like that about him. So Oti, do not be used to say bad things against me. Unaona? Be like George. George hajabonga shit about stupid things about me because he knows, man, we are friends bana, and he knows bana hizi vitu they are lies, and he knows me as a friend. Miriam has not said any bad thing about me because she knows it's all fake and it's all false. Unaona? It's only you, Oti, mwenye unakosa kutumia akili. Hata Kibe mwenyewe hajasema any bad thing about me because ananijua vizuri. And we talk, he's a friend of mine. Oti, wewe ndio mtu mwingine muovu sana. I want to tell people hapa, hiyo siku yenye Oti alienda kuact kwa Jay, alikuja hapa kwangu asubuhi. Oti alikuwa kwangu asubuhi hiyo siku yenye alienda kuact kwa Jay that night, sijui ama act ni kama ati amekidnap Eva. Alikuwa kwangu asubuhi na tukatoka tukaenda tukakunywa chai kwa hoteli pamoja. So it's all being taught betrayal, betrayal, left, right, center. But the guy is a good man. Okay? The guy is a good man. Hizi stories za sijui ameibia, ame nini Eva, that is all false. Ame kidnap Eva, that is all false, all false. The man is a clearly a good man, a good man, good man, good man. But nile tu, he's stepping away from his God-given purpose, and that is where we are going to work together to ensure that he returns to his God-given purpose. And mimi nataka kupatia mafans challenge. Si Oti akikubali kurudi to his God-given purpose, si tumfungulieni gadget shop? Yeah. Mnaonaje? Hata Kibe, because these people are being used falsely. Si tufungulieni Oti na Kibe duka. Si tufungulieni Oti gadget shop yake. Akirudi vizuri, akubali tu kurudi sawa. And I will give it, mimi ndo nipatiane go ahead, niseme this is now the right time to do it. Should I see now Oti on a good state? So let's just come together na tuamue. No, sitaki kila mtu. I do not want, I know some specific people. I have specific people I'm talking to. I'm not talking to the entire fan yenye itakuja ati support, support, support. No. I will talk to my specific people, and those specific people know what I'm talking about. Because Oti very well, this is a good man and is stepping away from his God-given purpose. Na mimi najua tukiwafungulia shop yeye na bibi yake watairun vizuri, and we put the wife in charge na ako hapo hivyo, it will be run very well. Na ataacha hizi mambo za kutukanana on the internet. So my good friend Director J, acha kutumia Oti vibaya anitukane. Oti, that is not something that you really want to do.
Just tell him just to act content, but avoid defamatory words. Avoid cyberbullying, kutukana tu mtu on the internet. If indeed wewe Director J, you can prove what you said that mimi hata na Miriam tunakulana and you have the videos, I will like to invite you to prove them. Prove mimi na Miriam tunakulana for sure. Between me and you, who has done that? For sure. Between me and you, kati ya mimi na wewe, nani? So stop being stupid, my brother. Najua hizi this short period of time imekuwa so stressing, but return to your normal state. You are a very thinking man. Think bana. Measure your words. Angalia vitu zenye Oti anasema, mwambie no. Mimi kuna time nilikuwa na shoot na Oti, Oti alikuwa anataka kuongea vibaya and I cancelled, nikamwambia no, don't say stupid things. Okay? So that is me, hiyo ndio chenye nasema. Do not use Oti to fight dirty battles for you. If you want to say dirty words, just come out and say them by yourself. Na mimi nimekuinvite tena. I'm calling out Jay. I'm calling you out on a live session, me and you, one on one, tukiwa watu wawili ama tukiwa hata watu watatu with one moderator. Mimi, Jay and Malaika, or with Malaika being the moderator. Kama utaona hiyo itakuwa biased, tuite mtu mwenye ako even, mtu mwenye ako hayuko unbiased. Na fans wote wakuwe invited to that live, ndio ukweli usemekane. Mimi, Jay na wewe tukue on that live. I'm calling you, I'm giving you that challenge. Accept that challenge, Jay. Accept that challenge, my brother. Ndio ukweli ijulikane who is lying and who is saying the truth. Even Pastor Nancy, I'm calling you on a challenge. Pastor Nancy, ulisema bad words against me. Tokea kwa live na mimi. DCI Fred, tokea kwa live na mimi. Senior Dave, tokea kwa live na mimi. Wacha kufake arrest. Tokea kwa live na mimi. We air out these things. I'm challenging all of them. Kama mimi nadanganya, I'm challenging all of them on a live session. Live session, and we have a moderator mwenye ako katikati. Unaona? Unaona? So, we niambie, are you willing to do that? Are you willing to do that? Huh? Are you willing to do that? Are you willing to accept my challenge? I will give you guys another video about that, by the way. And then hiyo Mombasa video. Huh? Unaona? Huh? Sijui kama mnanielewa, because it's high time the people of God know the truth, manze. Hii mambo ya kudanganyana, kutumia jina ya Mungu left, right, center for stupid gains na kumanipulate watu falsely. It has to put a stop, and the stop is tokeeni kwa live. Tokeeni kwa live. Wacheni kujificha jificha na kwa live zenyu tu na mnaongea vibaya. Tokeeni kwa live. Me and you, your live ikuwe aired kwa True K, ikuwe aired kwa Senior Dave, ikuwe aired kwa Malaika, ikuwe aired kwa Afande Alex channel, ikuwe aired kila pale watu wenye wako interested in this story, even Uncle Simon. Hiyo live ikuwe aired. Mimi nimewapea challenge. Who is going to take the challenge? The first person. Who is going to take that challenge? Hata Oti pia awekwe kwa hiyo live. Ama ni aje mafans? Sida hiyo, si mnakubali hiyo kitu ifanyike? Badala ya watu kukuwa confused, mnashangaa who is saying the truth, who is lying. Si tutokee kwa hiyo challenge na live, kila kitu ianze kusemekana ukweli. Ama juu hapo hivi mimi nimekaa kurealize people are just faking stories, faking stories, faking stories ndio waonekane wazuri, playing the victim, yet they are the one demonizing people, yet they are the one tarnishing people. And smart people, people with who used to remove high good amount of money, at least now they have seen, they are seeing what is happening, they are seeing the stupidity in all this. Okay? So mimi hiyo ndio chenye mimi naweza sema. Hakuna kitu kingine naweza sema about it. All in all, at least I've said what was needed to be said, and Kila kitu iko. Sijui mi director unaweza niambia aje, should I continue ama hmm? Unaona, so mi nishasema, mi I've already said bana. We kama unaona ni tricky, ni tricky kwako, that is your problem, man. That is your problem. That is your problem for sure, for sure. Director, unaweza kata.